Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tena katika kipindi chetu leo, ikiwa ni kipindi chetu cha tano katika somo letu la kustahimili na kuvuka katika nyakati ngumu. Tulianza kuangalia kanuni mbalimbali zitakazokusaidia kuvuka kwenye kipindi kigumu. Leo tunaenda kuangalia kanuni nyingine. Ni kanuni ya tatu nafikiri. Kanuni ya tatu inasema hivi: hakikisha unajaa nguvu za Mungu na kudumu kwenye maombi kabla na hata kwenye nyakati ngumu. Kwa swala la kudumu kwenye maombi na kujaa nguvu za Mungu ni kabla ya nyakati ngumu, maanake kipindi cha amani, jaa nguvu za Mungu na udumu kwenye maombi. Lakini pia hata kwenye nyakati ngumu hakikisha unajaa nguvu za Mungu na unadumu kwenye maombi. Ninaposema ujae nguvu msije mkaingia majaribuni, maana yake kuna majaribu ambayo tunaweza tukayazuia. Ndio maana anasema na aombe wakati unapopatikana, akipata nafasi aombe, hakika maji yafurikapo hayatamfikia yeye. Maana yake yale maombi yake yatazuia baadhi ya majaribu. Kwa kipindi cha amani hakikisha unakaa kwenye maombi. Wakati unapopatikana, wakati wa amani upatapo nafasi. Kuna muda kwenye magumu unakosa muda wa kuomba. Kisha kuona unapita kwenye magumu kiasi kwamba hata kuomba uwezi. Unapita kwenye magumu hata kusema neno Yesu uwezi. Unapiga pambio, hakuna pambio inaonoga. Wimbo wa kuabudu unauona kama ni mchungu. Ukiingia kwenye maombi, kuna wale watu wanaingia kwenye maombi, unaomba Baba katika jina la Yesu, unasinzia. Ukiamka unashtuka kwenye usingizi, unasema hivi leo niliomba kweli? Kuna wengine yupo kwenye unaingia kwenye maombi unaomba mpaka usingizi unakuchukua, unaanza Baba katika jina la Yesu, Mungu nimekusamee, unashtuka. Yaani umechanganya maneno mpaka unasema Mungu nimekusamee, unashtuka.
Mungu alimpatia nguvu, zile nguvu zilimsaidia kustahimili. Ndio maana mara ya pili anamwambia Petro, twendeni Zetuni. Hallelujah, glory. Maanake kwenye maombi yatakusaidia maombi kupata nguvu ya kuweza kustahimili kipindi cha majaribu. Unapoona Roho Mtakatifu anakusukuma kuomba, ingia kwenye maombi. Unapoomba unapata nguvu za Mungu. Zile nguvu za Mungu zinakusaidia kustahimili. Ndio maana unaweza ukawa kwenye majaribu lakini unajikuta tu na utulivu, una stamina, unavumilia, hupate shida yoyote. Kipi kimekusaidia? Ni zile nguvu za Mungu. Kwa nini maombi? Kwa nini uombe? Maombi ni moja ya chanzo cha nguvu za Mungu zinazotusaidia kustahimili. Biblia inatueleza habari za Elia. Napenda